Hakuna wakala. Yaani mimi jimboni kwangu ukienda mwenyewe, hata mwenyewe ukizunguka, hakuna wakala kwenye kituo chochote. Hayupo. Sasa kama wakala amezuiwa, hivi kura zangu na za rais zitalindwa na nani? Hilo la kwanza. La pili, mimi leo nimeamka alfajiri kwenda kukagua vituo. Nashukuru Mungu aliniwezesha. Na unasema unajua kuna vitu vingine Mungu anafanya kitu fulani kitokee ili kitu fulani kionekane. Nimeenda mimi mwenyewe. Sasa naona raba zilivyochafuka hivi kwenye kituo, nikafika kwenye kituo. Kuna mabegi begi. Unajua ilikuwa mapema sana. Hata watu walikuwa ndio wanaanza kuingia, yani watu walikuwepo lakini bado hawajaruhusiwa. Kwa inaonekana hata kule ndani ya vituo walikuwa bado hawajaweka mambo yao sawa. Kwa mimi nikadumbukia. Nikaona kuna mabegi mengi, yani mabackpack ya kutosha, yani yameshiba hivi. Nikauliza ndani kuna nini? Nikamwambia kuna kura feki. Nikaona msimamizi yani kama amesizi hivi. Si unajua mtu ukimpa za uso afu anakuwa kama anapotezeana hivi. Nikamwambia nakuuliza huku kuna nini? Nifungulie nione kuna nini afu mimi nitaachana naye kiroho safi. Akaanza kutetemeka. Nikaenda nikamwambia sasa njoo, nafungua mwenyewe. Nafungua ndugu yangu. Nilikuta na mzigo wa kura ambazo zimeshapigwa. Kura za rais, kura za mbunge, kura za madiwani. Kwanza kukagua kituo kimoja, tumekuta kituo kimoja kina mabegi zaidi ya 4. Sasa wananchi wakawa wako nje. Kaambia wananchi kuna kura feki. Wananchi wakareact. Tukaanza kuingia chumba kimoja baada ya kingine. Kituo cha Jangwani Beach pale. Kituo kimoja kata Kunduchi. Kituo kimoja baada ya kingine. Na wananchi na mimi. Tunakuta mabegi kura za rais zimepigwa.